Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea faida ya ndizi mbivu. Ndizi mbivu ambayo wengi tumekuwa tukifahamu na wengi huwa wanauliza, je, ndizi mbivu inatibu vidonda vya tumbo? Ni kweli ndizi mbivu inapunguza maumivu ya vidonda vya tumbo kutokana na kuwa na vitamini A na vitamini B, ina vitamini C, ina potassium, ina manganese, ina foliki, ina chuma ambayo ni iron. Kwa hiyo ni tiba mojawapo. Ukiwa unakula ndizi itakusaidia, lakini pia hizo ndizi mbivu ina faida nyingi sana kwa sababu huimarisha misuli na pia ndio maana wanaume wanapenda kuitumia kwa sababu pia huwa inaongeza nguvu za kiume kwa sababu ina madini ya chuma, ina madini ya chuma, ina calcium, ina potassium, ina manganese. Kwa hiyo ni moja ya tunda zuri sana ambalo hata wewe ukiwa nyumbani uweze kulitumia na inapunguza uwezekano mkubwa wa kuweza kupata pumu. Kwa hiyo kama kuna mtu una pumu ile asma, tumia ndizi mbivu. Kama una pressure ya kupanda, ndizi mbivu pia inashusha pressure. Kwa hiyo kama una pressure ya kupanda, kwa sababu pia wanasema kwamba kwenye upande wa ndizi kuna kitu tunakiita ni omega, ina omega 3 ambayo inaweza pia ikayeyusha yale mafuta machafu na kuweza kushusha ile pressure yako. Kwa hiyo kama una changamoto hizi, pressure, una changamoto ya asma, una changamoto ya vidonda vya tumbo pia unaweza ukatumia. Ni tunda moja zuri sana ambayo unaweza kwa siku unakula ndizi moja, unakula ndizi mbili na ukageuza ikawa mfumo wako wa maisha. Lakini pia nadhani nilielezea ndizi ni tiba ya TB. Kama hujui namna ya kuitumia kama tiba ya TB au kifua kikuu, basi kuna video ambayo ipo tumeshaiandaa, utaifuatilia, utaweza kuona namna gani ya kuweza kuondokana na changamoto ya TB. Kwa hiyo usisahau kutumia ndizi kila siku. Tumia ndizi kila siku, ni nzuri na ina mafanikio na faida nyingi sana. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kumfuatilia channel yetu ya WS Clinic, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni.